Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimepata nafasi ya kuzungumza na binti mrembo, binti mpole, mtaratibu, mstaarabu, lakini nilishangaa kwenye kile kigoma aliwezaje na kucheza huyu binti. Niko na Zoya, mmoja kati ya mabinti ambao wanafanya vizuri sasa hivi kwenye series ya Muuza Maji. Niko naye hapa, tutapiga naye story, tutafahamu vitu vingi ambavyo tunatamani kuvifahamu kwa Zoya, lakini pia moja kati ya kitu ambacho tunatamani kukijua ni Zoya alicheza ile siku. Yaani aliinama akatikisa na uo titi titi na mimi nalo Zoya alinishinda pale. Lakini kuna zile comment za watu, mbona Zoya hatumuelewi sana na Panju? Wengi mnahisi Zoya ni mwanamke wa Panju. Mimi niko naye hapa. Zoya atatufungulia bwana. Mimi naamini Zoya hawezi kutuficha. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV, niseme tu kaa nami mpaka mwanzo mpaka mwisho. Zoya, mambo vipi?
Poa.
Mzima wewe?
Mzima.
Uko poa?
Nashukuru.
Jamani, Zoya ndo yuko hivi. Yaani msione tu hapa anavyoongea hivi. Yaani yeye ndo yukoga hivi mpole. Anaga mambo mengi. Hii ni mara pili leo nakutana naye. Yukogo hivi hivi. Ni nature yako kuwa mkimya, mtaratibu.
Ndiyo, ndo nilivyo.
Jamani. Na mpaka raha. Sawa, tumfahamu Zoya. Jina lako halisi ni mwenyeji wa wapi?
Jina langu halisi naitwa Zulfa, mwenyeji wa Zanzibar.
Hii Zoya imetokana na nini?
Kuna mchezo wa Kikorea nilikuwa naupenda sana kufuatilia.
Okay.
Sasa kuna mdada anaitwa Zoya, ndo nikalipenda hilo jina nikaona bora.
Ulichukua. Sawa sawa, hapo nimeelewa. Nikajua baada ya kuitwa Zulfa ukachukua ukasema mimi hata hii Z nitaika Zoya.
Hapana.
Okay. Zoya, una miaka mingapi?
24.
24. Sawa sawa. Ni sanaa yako ilianzia wapi hasa kwa ujumla?
Sanaa yangu ilianzia Zanzibar, lakini sijawahi kuwa na kikundi.
Okay.
Ni hivyo tu, nilikuwa napenda kuigiza, mtu njoo ushuti sehemu fulani, naenda na shuti narudi. Kwa hiyo mtu akijisikia kuniita ananiita, kama hajajisikia ndio hivyo.
Sawa sawa. Natamani nifahamu kitu kimoja. Asilimia kubwa Zanzibar sanaa inaonekana kama uhuni. Kwani ilikuwaje mpaka mama akatamani kukuruhusu ili ufanye sanaa moja kwa moja?
Kwanza mimi sio Mzanzibari.
Wewe ni mtu wapi?
Singida, Mnyaturu.
Okay. Okay. Damina, nimekutana na Mnyaturu mwenzio huku. Ehe.
Sasa pale Zanzibar tumehamia tu, yani nilivyokuwa mdogo ndo nini pale nimesoma, nimekulia. Na kuhusu hayo mambo ya sanaa, wazazi mwanzo walikuwa hawataki.
Okay.
Kwa sababu nimeanza kupenda sanaa nikiwa na miaka 12.
Okay.
Sasa nikimwambia baba, au huu ni huo. Mtoto wa kike uigiza unatafuta kitu gani? Sasa miaka kwenda kwenda mwisho nikawa yaani unajua kitu kipo kwenye damu, nikawa hivyo hivyo. Natoka naenda sehemu, mfano wanafanya mazoezi naenda nafanya.
Sawa sawa.
Mwisho akaona mimi siwezi kumzuia mtu. Ila baba yake hataki, mama akakubali.
Okay.
Ndo akawa anasema sawa, nenda kaigize lakini usivae uchi.
Okay. Sawa sawa, kwa maana ya nguo fupi hivi vimini vimini. Sawa sawa. Natamani nifahamu kitu kimoja. Dar es Salaam umekuja kwa ajili ya hii kambi ama ulikuja kwa ajili ya kuna ndugu ambaye ulikuja kuishi naye Dar?
Hapana, nimekuja kwa ajili ya hii kambi.
Kwa moja kwa moja umekuja hapa. Imekuwaje wewe na Panju mmekutana vipi? Ama mna undugu na Panju?
Hapana.
What happened?
Kwanza Panju anajuana na Haisam.
Okay, Haitham.
Sasa siku hiyo Haisam kanipigia simu, Zoya anataka twenzetu Dar tukashuti, nikamwambia sawa. Ndio kuja hapa nikakutana naye.
Ah, kwa maana Haitham ndo alikuunganisha moja kwa moja eh? Sawa sawa. Mama ulivyomwambia kama unakuja Dar kwa ajili ya kufanya sanaa na baba ilikuwaje?
Ilikuwa ngumu.
Okay.
Maana Haisam alivyoniambia nilikaa kama siku 3 hivi na washawishi wazee. Ndio akasema sawa nenda huko. Lakini ukifika nataka tuongee na huyo Panju atuelekeze vizuri. Na hiyo movie itakayotoka tuione. Basi ndio hivyo. Mwisho akakubali.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa mara ya kwanza movie inatoka, mama alipoiona ilikuwaje? Maana dhehebu tabia ambazo sisi tumefunzwa nazo kule hasa Zanzibari, sisi wa kule asilimia kubwa mashungi, kujistiri, kuvaa stara ndio vitu ambavyo sana huwa tunavifanya. Kwa mara ya kwanza movie imetoka ulikuwa unavaa stara, lakini huku mwishoni vipensi, vitaiti, nywele za rasta, ilikuwaje? Unaunga nywele kujisemea Wazanzibari wenyewe ndugu zangu huko, unaunga nywele ilikuwaje?
Mwanzo ilikuwa mtihani. Yaani mwanzo kaiangalia kaipenda, lakini pale katikati nilivyokuwa navaa vipensi, mara sijui kichwa wazi rasta, alikasirika.
Nini hasa alikuwa anazungumza?
Katoa maneno makali kama mimi basi sijui unajua tena mzee. Kaongea sana, mwisho mpe Panju niongee naye. Yaani alinikasirikia kama siku 4 hivi hataki kuongea na mimi.
Oh.
Sasa mimi nikawa siko sawa. Itabidi aongee na Panju, Panju kamuelekeza basi kuanzia leo hatovaa nini. Hivyo vinguo vifupi. Ndio ikafanywa ile scene ya yani Panju anachukua nguo zangu anachoma anauza.
Anaenda kuuza.
Ndio ile.
Kwa sababu mama ilikuwa ana shida sana.
Hataki.
Allahu Akbar.
Alikasirika.
Kwa maana zile nguo ulikuwa umenunuliwa kwa ajili ya kuvaa kabisa kwenye kushuti movie yako.
Amna, zile nilikuwa nazo na nyingine pia zimenunuliwa.
Okay. Na nyumbani ulikuwa ukizivaa zile nguo?
Hapana.
Si unavaga na baibui?
Sivai. Lakini sio kuvaa hivi kuonesha mapaja, sijui rasta. Yaani siku ukisuka rasta nyumbani hukai. Akwambia tafuta sehemu uende. Yaani siku hiyo hiyo lazima utafumua.
Sawa sawa.
Mama hataki mambo hayo.
Sawa sawa. Sawa. Kuigiza mule ndani kama mwanamke ambaye mimba inatoka na nini, wazazi nini hasa walikuwa wakizungumza?
Walikuwa ongee kitu, sio wanachukulia ni movie tu.
Ile kulala na mwanaume hakuna alichokiongea. Asema tu ukweli.
Hiyo mbaya sana. Yaani hiyo ndio alijumlisha na hiyo ya kuvaa vinguo kutoka gesti.
Kuvaa vinguo vifupi,
Ile alisema sana. Mwisho kaongea na Panju ndo akamwambia basi kuanzia leo hatutofanya tena utaona.
Hata hatofanya tena kulala na mwanaume, hatofanya tena
Yaani mambo ya kukaa uchi uchi sana. Akamwambia kwani hamna sini nyingine za
kuvaa ile nguo ya kwenye kifua hapa pia.
Ndo changamoto.
Ndio changamoto. Sawa sawa. Ukaribu gani uko kati yako na Panju? Kuna watu wanasema mbona mnapendezana sana.
Wenyewe tu wanavyoona, lakini hamna chochote.
Ndio wengi wanasema Zoya na Panju. Ah, Zoya na Panju. Ah, Zoya na Panju. Kama ndoa ipite hivi.
Hamna kitu. Ni msanii tu na producer wake. Basi.
Lakini hamna mahusiano. Ikitokea Panju anataka kukua, Panju hajaoa. Hajaoa akasema.
Hiyo tena story nyingine. Story nyingine.
Okay, lakini ikitokea familia iko tayari. Hata Zoya mwenyewe hujaolewa bado. Na binti mrembo kabisa wewe Panju, na sisi Waarabu tunapenda hivyo vitu.
Yaani kujiingiza kwenye mahusiano na producer itakuwa mtihani.
Na bosi wako. Okay.
Yaani naweza nikaharibu kazi.
Lakini Zoya yuko kwenye mahusiano.
Niko single, sina mahusiano.
Zoya yuko single. Uko single kabisa. Zoya.
Kweli, mbona watu wengi hawaniamini?
Wanakuamini?
Hawaniamini nikiwaambia niko single, sijui mtu hapana.
Sio rahisi kuamini, ndo swala.
Mtu tu mwenye kuamua na kujiweka.
Okay. Lakini sanaa wewe unaionaje? Una uhakika utafika mbali juu ya kuwa kuna mlolongo mkubwa huku nyuma, wazazi hawataki kabisa sanaa yako ifanye hivyo unavyoifanya?
Watazoea tu taratibu.
Okay. Sawa bwana.
Unajua mzazi anaweza akasemezana na mtoto wake, mwisho akiona mtoto haelewi ndio hivyo taratibu taratibu. Kwa sababu mwanzo alikuwa hataki hata nikae kichwa wazi. Lakini kwa hizo nini ninavyopangiwa, sijui sio lazima kila muda tena nimevaa dira mtandio, dira mtandio. Tumetoka kuamka na mtandio, uongo.
Sawa. Hivi ile ya Kigoma ilikuwaje? Hello. Zoya alicheza ile ya Kigoma bwana. Mi ile sini ya Kigoma tu ndo ambayo imenivutia nikasema Zoya ni lazima nizungumze naye japo kidogo. Ilikuwaje ile ya Kigoma?
Ile ilikuwa changamoto.
Uliwezaje kumaintain zile fujo zote?
Kwanza picha linaanza. Yaani kwanza mimi sio mtu wa hivyo vitu. Yaani mtu mcharuko charuko, sijui mambo ya vigoma kwenda hivi hivi. Mwanzo kuanza pale behind the scene tumekaa, kuna wale wanawake. Usiwe hivyo, changamka, unajua uchungu wa mwanaume wewe. Usipoe bikauye naye, usipoe nitakuchamba wewe sasa hivi.
Nikawie sasa.
Nikamwambia sasa, nikamwambia mimi huu ndo uhalisia wangu. Sema nikiingia kwenye kushuti lazima mtu uzirushe akili. Kama umepangiwa ucharuko basi ucharuke. Nikamwambia sasa kuingia pale wenyewe wameganda. Lakini sio vitu vyangu.
Okay.
Yani ilikuwa ngumu sana, yani ile sini.
Sasa. Ulivaa husika, lakini mimi katika kipengele ambacho nilikipenda ni ile umempendea nini wewe bwana kama matako na mimi nayo.
Comment zilikuwa nyingi, watu wanasema Zoya matako gani haya bwana? Tako yenyewe dogo dogo ila hapo inakuitikisha mbele za watu. Oh, gani hilo Zoya eh? Oh, gani lile jamani? Haikuletea shida kwa wazazi ile nao pia kucheza kile kigoma?
Sielewi. Sasa mimi hajaniambia.
Okay, hawajakutafuta kabisa.
Niliongea naye tu jana kumsalimia lakini hajaniambia kuhusu hiyo.
Okay.
Tena huenda hajaiona au
Lakini unahisi inaweza ikaleta shida pia.
Asielewi.
Sawa sawa. Neno moja kwa mama, nini unamwambia kutokana na hii ni sanaa na wewe unajua nini unachokifanya? Nini unamwambia mama kwa hicho unachokifanya?
Mama namwambia tu aweke baraka kwangu. Arizie kile ninachokifanya kwa sababu sanaa, yani sanaa ni kipaji changu na sanaa ipo kwenye damu yangu.
Na si uhuni.
Na nalijua hilo.
Na si uhuni.
Na sio kama wanavyosema sijui sanaa ni uhuni, hapana.
Sawa.
Sanaa sio uhuni. Ni vile mtu tu unavyojiweka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hivyo tuaridhie, ila hivyo kuvuka yani njia ya maadili sito nini.
Sawa. Natamani nifahamu kitu kimoja. Ni msanii gani ambaye unampenda wa kike tukiwa tunamalizia? Anakuvutia sana kwenye kazi yake ya sanaa.
Hapana.
Kuna wasanii wengi, kuna Wema Sepetu, Wolper, Irene Uwoya, Jacqueline Wolper, Jacqueline, wote hao. Hakuna.
Hakuna hata mmoja.
Kwa nini?
Hivyo tu.
Au kutokana na vile ambavyo unavaa?
Sio sababu.
Okay.
Yaani mimi tu sijavutiwa na yoyote yule.
Sasa wewe sanaa nani alikufanya utamani kuingia kwenye sanaa? Au tu kipaji kiko ndani yako ukasema mimi nataka kuwa msanii pasi na kuvutiwa na msanii yoyote?
Hicho kipaji tu, yani sijavutiwa na mtu yoyote, msanii yoyote, wala sijashawishiwa na mtu.
Okay.
Yaani mimi tu nimekulia najikuta hivyo tu. Nikienda skuli napita naona watu wanaigiza, yani nilikuwa natamani sana.
Okay.
Kipaji tu kipo ndani ya moyo basi.
Sawa sawa. Sawa, neno moja kwa mashabiki zako unawaambiaje?
Nawaambia tuendelee kufuatilia tamthilia Muuza Maji, na ambaye haja subscribe channel ya Panju Gang basi wa subscribe ili kuendelea kupata vitu vizuri zaidi.
Sawa sawa. Mimi.